Hujambo na karibu sana hapa A24 Media. Niko tayari kukuletea taarifa za tetesi za usajili, sajili zilizokamilika, wachezaji wanaotajwa kuondoka na wachezaji wanaongezewa muda kwenye klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya video ama posti iliyopita kukuletea taarifa kama hii kwenye kikosi cha mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni A24 Media, mimi ni Azizi Mafumbira. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, kama kawaida yetu A24 Media, tunaanza na kiungo Zawadi Mauya amefikia makubaliano ya kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans kwenye msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Tukiangalia sasa kwenye tetesi za usajili huyo, Zawadi Mauya ni ambaye ameongezewa mkataba. Tetesi ni kwamba Emmanuel Bola Lobota, ni kwamba klabu ya soka ya Young Africans inatajwa kuiwania saini ya mshambuliaji Emmanuel Bola Lobota kutoka DR Congo na klabu ya soka ya Singida Black Stars Sports Club. Klabu ya soka ya Young Africans imepanga kuongezea mikataba mipya wachezaji Salum Abubakar Shwaboy, Jonas Gerard Mkude Nungunungu, Bakari Nondo Mwamnyeto Captain pamoja na Kibwana Shomari. Klabu ya soka ya Young Africans imefikia makubaliano ya kumsign beki wa kushoto wa klabu ya FC Lupopo ya kwao Kongo Shadrack Isaka Boka katika msimu wa mwaka 2024 2025. Boka mwenye umri wa miaka 24 atajiunga na Young Africans kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala anayetajwa kuondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Kwingineko, klabu ya soka ya Young Africans imetuma ofa kwa kiungo mshambuliaji wa Simba mwamba mwenyewe huyu hapa Clatous Chota Chama, mwamba huyo, ya dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 25 za Kitanzania kama mshahara na dola za Kimarekani 100,000 sawa na zaidi ya milioni 250 kama ada ya usajili. Yanga imepanga kumsajili Kagoma katika usajili wa ndani, jicho lao kubwa likiwa kwa mshambulizi Prince Mpumelelo Dube mwenye umri wa miaka 27. Aidha, klabu ya soka Young Africans inatajwa kuhitaji sana huduma ya mshambuliaji huyo. Wanaamini kwamba ni mtu sahihi wa kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele ambaye inatajwa baada ya kuondoka kwake Yanga imeyumba katika safu ya ushambuliaji. Inaaminika kwamba klabu ya soka ya Young Africans imekuwa ikihangaika kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu sana kutua katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameuonesha katika misimu kadhaa aliyohudumu katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na hii ni A24 Media. Mimi ni Aziz Mafumbira. Endelea kusalia na A24 Media kwa ajili ya habari zingine kemkem za kimichezo. Shukran sana.